Ni siku njema leo ambayo imekubalika machoni pa Bwana. Nataka nijazie vitu vichache katika vile vingi ambavyo vimezungumzwa. Jini mahaba lipo. Lipo kabisa. Ingawa ziko aina nyingi sana. Sina namna ya kuzieleza zote, lakini ziko nyingi. Jini mahaba wako wengi. Kila mmoja na staili yake. Muda usingetosha naweza kueleza aina moja moja, moja hadi nyingine, lakini itoshe tu kueleza kwa ujumla wake kwamba jini mahaba lipo. Lakini kila aina ya jini mahaba lipo, linamuingia mtu au linamtawala mtu kwa sababu fulani. Jini mahaba limo katika maisha ya mtu. Na nikwambie tu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu, shetani anamuandalia aina fulani ya jini mahaba. Sasa likupate au lisikupate inategemea umefanyaje. Likufikie au lisikufikie inategemea umefanyaje lisikufikie au umefanyaje likufikie. Kwa hiyo kile utakachofanya ndipo linaweza kukufikia. Jini mahaba linampenda mtu kulingana na mambo anayoyafanya. Kuna tabia fulani ukiifanya inamshawishi jini mahaba. Inamshawishi jini mahaba kukupagaa. Kuna tofauti kubwa kati ya jini mahaba na pepo la uzinzi. Kuna tofauti kubwa kati ya jini mahaba na pepo la ukahaba. Tofauti ipo tena kubwa tu. Lakini nikwambie jini mahaba lipo. Kuna wale wanaopata kwa sababu ya tabia, kuna wale wanaopata kwa sababu hakumcha Mungu sawa sawa. Lakini kuna jini mahaba linaweza kukuingia kwa sababu ya tabia fulani hivi. Kuna wale ambao amina. Amen. Kuna wale ambao ana tabia fulani. Kwa kawaida jini mahaba likikuangalia kwenye kioo, linakuona umekuwa mzuri mara 10 zaidi. Mara 2 hadi 10 zaidi. Likikuangalia hivi na likikuangalia kwenye kioo, unakuwa mzuri mara 2 hadi 10 zaidi. Hii ina maana kwamba jini mahaba linapenda likuangalie kwenye kioo kuliko kukuangalia hivi. Halo? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo kuna wengine linawatamani kwa sababu jini mahaba linakaa chumbani, chumba cha kulala. Jini mahaba halikai sebleni, linakaa kule unakolala kule ndiko linakopenda kukaa. Manake nguvu yako isipotosha kuliondoa chumbani, litakaa. Unapokuwa chumbani ukajitazama kwenye kioo, anakuona unavutia mara 2 hadi 10 zaidi ya vile anavyokuona kawaida. Kwa hiyo wengine wana jini mahaba leo kwa sababu hana nguvu ya Mungu ya kutosha, lakini anapenda sana kioo. Kwa hiyo likikuangalia mara nyingi linakutamani. Halo? Halo? Kuna mtu mwingine kama hajamaliza masaa mawili kwenye kioo hajajipodoa bado. Atajichora hapo, atafuta, atachora, atafuta, atajipiga makofi, atajipiga makofi, atachora, atafuta, atapangusa uso. Masaa mawili. Sasa jini mahaba linakuangalia hivi kwenye kioo.
Likikuangalia kwenye uso wako linaona ni wa kawaida. Likikucheki kwenye kioo, si una kioo? Unakuwa mrembo zaidi. Wewe si una kioo wewe? Unajiangalia kwa dakika ngapi? Muulize jirani yako, hivi unajitazama kwenye kioo kwa dakika ngapi au masaa mangapi? Kuna watu wanachelewa ibadani, wanachelewa kazini, wanachelewa shuleni kwa sababu ya kioo. Halo. Halo. Nakumbuka Marekani walitaka kupitisha sheria ya askari wasijilembe. Walitaka kufumua nchi. Ikabidi waiminyie hiyo sheria isiwepo. Kwamba askari asijilembe, nakwambia Maana yake akishaamka asubuhi aoge, apige mswaki, atupie mavazi yake ya kiaskari, kama ni mafuta pake tu mafuta ya kawaida. Asinukie wala asijichorechore. Ilikuwa shughuli. Nakwambia inawezekanaje? Wakasema asijilembe, asisuke, anyoe tu kwa sababu yeye ni askari. Walitaka kuipasua nchi. Askari huwa hawaandamani, lakini walikaribia kuandamana. Walikaribia kugoma kwamba haiwezekani. Halo. Kuna watu kwenye kioo ndio wanapopoteza muda. Sasa wengine leo wana jini mahaba linalosumbua kwa sababu amekuwa kwenye kioo muda mrefu. Nachokwambia tu, sisemi usijipodoe. Manake mimi sitaki kuingilia uhuru wa mtu. Ninachokwambia uwe na nguvu ya kutosha kulisukumia jini mahaba kutoka chumbani kwenda nje. Halo? Hiyo ndio salama yako. Kwa sababu mwingine yeye hachukui kioo akajitazama muda mrefu, ila kioo ndio kinamtazama chenyewe muda mrefu. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani yeye hajitazami, ila chenyewe ndio kinamtazama kwa muda mrefu. Kwa sababu kuna mwingine akiwa chumbani pale amelala, kuna kabati lina kioo linamtazama kuanzia analala mpaka anaamka. Sasa unaponaje hapo? Unaponaje hapo? Wewe hujatazama, lakini chenyewe kimekutazama. Kwa hiyo ukigeuka hivi yeye anakuona tu kwenye kioo. Ukibingilika hivi anakuona kwenye kioo. Vyovyote unavyofanya anakuona kwenye kioo. Kwa hiyo kuna wengine ni tabia. Kwa hiyo jini mahaba linakuwa halikwepeki kibinadamu, linakwepeka kiroho. Yaani huwezi kulikwepa kibinadamu, linakwepeka kiroho. Manake uwe na nguvu ya kutosha ya kulitoa chumbani liende nje, utakuwa salama. Uwe na nguvu ya kutosha, za kutosha kabisa. Manake omba kwa ajili hiyo. Manake bila yeye kuvunja hata kioo cha kwenye kabati. Sasa wengine kioo kile akivunja ndio kabati liko wazi sasa. Mlango wenyewe wa kioo. Mwingine kitanda chake kina kioo hapa kabisa. Kioo kabisa pale kwenye kitanda chenyewe kuna kioo. Halo. Kwa hiyo akilala huwa anaonana, kinamuona, kinamtazama. Halo. Halo. Wengine hawapatikani kwenye kioo, wanapatikana kwenye ulalaji. Jini mahaba linamtamani mtu anayelala bila nguo. Kuna wengine hata jini mahaba kwa sababu analala bila nguo kabisa, na joto hili la Tabora, anajimwaga tu. Sasa sisemi, sikulazimishi ulale nazo au usilale nazo, kwa sababu nitaingilia uhuru wako wa kufanya unalolitaka. Naona hapo pamezua minong'ono. Hapa pameleta shida. Au ni aje hiyo? Kwa sababu naona watu wanasema sasa hapa sasa Shehe Omary naye kazidi. Sio mimi. Mimi silali na wewe, sijui unalalaje, mimi sijui.
Mimi naeleza tu kadri ninavyojua, kile ninachokijua. Kuna watu wanalala bila nguo kwa sababu ya hali ya hewa, wengine kwa mazoea tu. Hata kama hali ya hewa ingekuwaje, bado atalala bila nguo. Kuna mwingine hata joto liweje analala nazo, kuwe na baridi kuwe na joto, anaangalia tu hali ya hewa ikoje, anaweza kujifunika shuka laini nzito nzito au blanketi, au mwingine anapiga koti kabisa na blanketi juu. Kwa hiyo ni mazoea tu. Sasa mimi sisemi mazoea yako kila ulichokizoea ukiache au la, lakini ninachokwambia ni kwamba uwe na nguvu ya kutosha kuliondoa jini mahaba chumbani, kulitoa nje. Halo? Kwa hiyo wengine wanalipata kwa sababu ya kulala bila nguo. Kulala bila nguo. Naona wengine wanakonyezana yeye. Kulala bila nguo. Naeleza tu kadri ninavyojua. Mimi sifahamu wewe unalaleje. Wengine wanapata hiyo kwa njia hiyo. Lakini kuna wengine wanapata kwa sababu ya kuimba. Kuimba. Yaani nyimbo ila haijalishi anaimba nini, anamuimbia nani, lakini anaimba. Kuimba wapi? Tu akiwa chooni au bafuni. Mwingine nyimbo haziji mpaka aende bafuni. Akiweka maji ya kuoga ndio hapo hata kigugumizi kinaisha. Anaimba tu huko. Yaani unajiuliza, mbona anaimba vizuri sana? Akitoka kule bafuni nyimbo zimekata. Akitoka tu hana nyimbo tena, zimeisha. Akiingia bafuni nyimbo zinaanza. Yaani ukitaka kujua anajua kuimba au hajui, bafuni. Basi tu Mungu yo mwema, huko anajimwagia maji huko. Mungu yo mwema ametenda roho yangu Bwana. Mungu yu mwema. Wewe utakunywa povu. Lakini ndio pambio zinayokuja sasa. Akitoka hapo hana pambio. Sasa jini mahaba linaipenda sauti ukiwa chooni au bafuni. Kwa hiyo wengine wanalipata kupitia hiyo. Sisemi usiimbe nyimbo zikija. Sikwambii usiimbe. Lakini uangalie. Unaweza uangalie tu kwamba sasa nina nguvu ya kutosha kuliondoa jini mahaba kutoka bafuni kwenda nje, ndipo uimbe. Jiridhishe kuwa una nguvu hiyo, vinginevyo utalipatia bafuni. Kwa hiyo kuna wengine wamelipata jini mahaba bafuni, wengine chooni, wengine wamelipata chumbani walipolala bila nguo, wengine wamelipata baada ya kujitazama kwenye kioo muda mrefu. Na ukilipata uachi hiyo tabia pale ulipolipatia, manake lenyewe huwa linadumisha pendo, kwamba umelipata kwa sababu ya kujitazama kwenye kioo, ndio utaongeza zaidi kujitazama. Leo unajisikia raha tu uwe nacho kioo, uwe nacho tu, unajisikia raha tu kiwepo. Umelipatia bafuni, mwingine anaimba huko, anamaliza nusu saa, masaa mawili, unajiuliza anaogaje? Halo, halo, anaogaje? Anaoga muda mrefu, lakini ili mradi tu akae muda mrefu kule aimbe. Anasugua kucha moja moja ya mguu moja moja mpaka ziishe. Anasugua kucha za mkono moja moja mpaka ziishe. Amemaliza dakika 45. Anaanza kusugua sikio moja moja. Anamaliza hili, anamaliza hili.
Mradi tu aendelee kuimba. Kwa hiyo muda wote huo nyimbo zinaendelea mpaka akitoka anajisikia amani, anajisikia burudani. Hata kama amechelewa kanisani, amechelewa wapi, popote, amechelewa kazini, yeye hana shida, mradi ameimba vya kutosha. Ukilipata la kwenye kioo utajitazama tu. Wengine wanapata kwa sababu ya kujikagua. Kuna tabia ambazo majini mahaba huwa yanazipenda. Kuna mtu anapata kwa sababu ya kujikagua kagua. Kujikagua kagua. Ana uwezo wa kuvaa hata nguo 5 6. Anavaa hii, anaangalia sasa, sijamechisha na viatu. Anavua. Anavaa nyingine, hivi viatu viko juu sana. Viko juu juu sana, afu pale mahali ni parefu kutembea umbali mrefu na viatu vya juu hivi hapana. Anatoa anaweka vingine. Alafu anatembea, anajaribu kwenda hivi, mwendo huu haufai, ngoja niende hivi. Anajaribu. Sasa zile staili za kutembea, kujikagua, kukagua mavazi na jinsi ulivyo na nini na nini, kuvaa vua vaa vua, ni staili ambazo jini mahaba lenyewe linazipenda. Halo? Linazipenda hizo staili. Kwa hiyo mtu anapozifanya, kuna mwingine hawezi kutoka mpaka avae nguo 3 4 5. Anatoa hii anavaa hii, anatoa hii anavaa hii, anatoa hii anavaa hii, mpaka atakapojiridhisha ndio hii. Amezifumua fumua huko kabatini zote, sanduku lote amefumua fumua, ndio anaridhika sasa inatosha. Halo? Halo? Yaani mpaka arizike hapa inatosha, ameshafumua fumua nguo nyingi. Hiyo ni staili ambayo na yenyewe linapenda. Mimi sitaki kuongea maneno mengi leo, machache tu nikuruhusu maswali. Jini mahaba jingine litapatikana kwa mtu kuogelea, iwe mtoni, iwe ziwani, iwe bwawani, popote pale, iwe kwenye dimbwi, bila ya nguo, bila ya nguo kabisa. Kuna watu wanaenda ziwani anaoga hana nguo. Sasa hiyo haituhusu sana, na sioni ziwa hapa karibu. Najua nyinyi hamuendagi ziwani, lakini jini mahaba jingine linapata watu baharini au ziwani, bwawani, mtoni, baada ya kuoga bila nguo maeneo hayo. Wengine ni kwa kukaa tu bichi muda mrefu bila ya nguo za kujistiri. Yaani anakaa tu muda mrefu na kesho tena akizoelea zoelea. Wengine wanapata majini mahaba kwa kwenda bichi kila siku. Analipata huko bichi kule, anatafuta nguo zake za bichi, anakwenda anasema anapunga upepo, na lenyewe linakupunga. Unapunga na lenyewe linakupunga. Naenda kurefresh na lenyewe linakurefresh. Hello? Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni namna ambayo wengine wanapokea majini mahaba. Yako mengi. Sio nafasi yangu leo kukwambia hili ni linaitwaje, hili linaitwaje, hili linatoka wapi. Lakini nakwambia tu in briefing kwamba kuna jini mahaba na linaweza kuingia kwa njia mbalimbali. Wengine wanapata majini mahaba kwa sababu ya mtu alidhamiria kufanya jambo fulani kwako. Anakupita mahali anakuona akakutamani. Pengine anakuona kazini, pengine anakuona barazani kwako, pengine anakuona popote pale. Anasema huyu dada ni mzuri sana. Wewe umfahamu. Anaweza kupita pale kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, alafu anapita kwa spidi tu, kama anatembea au anakimbia au anapita kwenye gari, anapita kwenye pikipiki, kwenye baiskeli, anapita tu kwa haraka.
alafu anakupungia mkono hivi. Anakupungia mkono hivi, lakini amedhamiria kichawi kabisa. Ameenda kwa mganga, amepewa dawa, amenawa kwenye mikono, ameambiwa wewe kipita pale mpungie tu mkono hivi. Akijibu unaye. Akijibu tu wa kwako. Yaani anapunga mkono hivi afu anapita. Siku nyingine sasa kama ni kesho au kesho kutwa ndio anakufuata sasa live. Maana yake nguvu ya wewe kukataa inakuwa haipo, sababu kuna jini mahaba linakuwa lime connect hapo. Kuna pepo linakuwa lime connect hapo. Kwa hiyo nguvu ya kumkataa ni ndogo. Sasa ikitokea mtu amekufanyia hivyo na ukaenda naye, akatokea na mwingine, akatokea na mwingine, akatokea na mwingine, ikitokea mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, inafika mahali lile jini mahaba linalo kuconnect mara kwa mara au lile pepo linalo kuconnect mara kwa mara, lenyewe linaweza kugeuka kuwa jini mahaba lako. Kuna mtu ananielewa hapo? Yaani ikitokea lenyewe lile pepo linawaconnect mara kwa mara, linaweza lisiwe ni jini mahaba, linaweza likawa tu pepo tu lolote, likawa connect kati ya wewe, kati ya mteja wa mganga na bidhaa yake na anayemhitaji. Maana wewe anakuona ni bidhaa, anakupungia mkono, anapita, kesho anakufuatilia. Wakati mwingine unaweza ukapita mjini hivi, unapita tu, unaona mtu anakupungia mkono kwa bidii kabisa, tena anatabasamu, ukiangalia nani wewe, alafu anaondoka. Hasemi, lakini anaonyesha tu mimi, alafu anaondoka, anapita kwa haraka. Au wewe ndio unapita, anakupungia, biashara imeisha. Kesho akikufuatilia, kuna nguvu fulani hivi inawaunganisha, inawaunganisha, nguvu fulani hivi inawaunganisha. Ikiwaunganisha mara kwa mara, nimesema linakutokea lile jini, linakuwa ndio mume wako. Mwingine hakupungii, yeye anapewa dawa na mganga wa kienyeji, alafu ananawa kwenye mikono, anakuja kusalimiana na wewe, anasalimiana na wewe kabisa, habari ile, anakupa mkono. Wakati anapokuwa amekupa mkono, anafanya jambo la kukukera. Ukikasirika, ndio lengo limetimia. Ukifurahia, kwa sababu kuna wengine manunda, yeye anakerwa bado anafurahia. Anaweza akakupa mkono alafu akakukonyeza kuchu kuchu. Sasa wewe kama huna mazoea naye na haujui hizo tabia, sasa wewe unanikonyeza mimi, unanijua. Ukikasirika ndio tayari ndiye anavyotaka. Kesho anakufuatilia, anakuwa umeshalainika. Sasa kuna mwingine lingine ukilikonyeza na lenyewe linakonyeza. Basi anakuwa hajapata. Anaona anarudi kwa mganga. Bwana nilimkonyeza hivi na yeye akanikonyeza. Yaani amefurahia. Amefurahia huduma yangu. Sasa huduma hiyo wewe unampa huduma customer care mwenyewe. Yaani customer care unaenda kumhudumia, ya utahudumiwa wewe. Kwa hiyo anasema hapo imeharibika. Nataka ukasirike. Wewe kwa nini unikonyeza? Unakonyeza nini? Au anaweza akakupa mkono alafu akauminya hivi. Kauminya hivi. Kuuminya mkono hivi unasikia maumivu. Niachie bwana. Mimi sipendaki hizi tabia hizi. Ukikasirika hivi, yeye ndio kwake amefanikiwa. Lakini mwingine ukiminya hivi, sasa niachie bwana, niachie, niachie. Maana hajakasirika, ila tu umwachie. Hapo anakuwa lengo halijatimia. Anataka afanye jambo la kuuzi wakati amekushika mkono, ukasirike kabla hajakuachia. Hapo ndio lengo lake limetimia. Kwa hiyo kesho anakufuatilia. Manake hiyo ni namna ambayo ni dawa ambazo mtu anaweza kumpata.
Anaweza kukupata, awe mwanamke awe mwanaume, anaweza kukupata kwa namna hiyo. Sasa akikupata kwa namna hiyo, mwingine pengine akakupata kwa namna hiyo, lile jini linabadilika sasa kukupenda, kwa sababu inaona sasa anawaunganishia wenzie tu, yeye hamna anachokipata. Kwa hiyo linageuka kuwa jini mahaba. Hello. Mwingine bado hapo hapo kwanza kwenye kukera mwingine sasa anaweza kuna ule mchezo sijui sasa hivi kama upo, sijui vijana bado mnaendelea. Ilikuwa inafanyika zamani sana, sijui kama sasa hivi bado inaendelea au watu wamegundua vitu vingine. Unajua mimi najua vile vya zamani zamani, vile vya sasa hivi sivijui. Mwingine anakupa mkono alafu anaburuza kidole kwenye kiganja chako hivi. Chi. Anashikika mkono hivi. Wakati anataka kukuachia anaburuza kidole hivi. Sasa wewe vipi wewe, mbona mimi yani kumbe wewe mimi nilikuwa nakuheshimu bure tu kabisa. Naona hapo safi. Sijajua kama michezo hii inaendelea. Eti wanakufanyiaga hivyo? Inaendelea eh? Mimi nilijua zamani ndio walikuwa wanafanya hivyo, kumbe inaendelea. Kwa hiyo ukikasirika, mwingine akifanyiwa hivyo naye anachekelea tu. Halafu wewe una mambo wewe. Hapo anaona hapo ameharibu, anataka ukasirike. Hello. Hello. Mwingine anakushikilia tu hivi, anakushika mkono. Mnasalimia na habari za siku, umeshindaje? Alafu anaendelea kushikilia hivi. Sasa unaendelea, nzuri, tuko salama tu. Wajambo. Nimewacha wazima, vioma homa tu. Sasa anaendelea kushika hivi. Sasa ukivuta hivi unakuta bado ameshika. Yanaendelea tu. Anataka ukasirika, bana niachie bana. Mimi nina haraka zangu. Ukikasirika akiona bado unavutavuta tu hivi, bado anaendelea kukushikilia. Sasa wewe mwenye akili timamu huwezi kukaa umeshikiliwa mkono nusu saa nzima. Lazima itafika mahali utang'ang'ana utoke. Sasa unang'ang'ana unang'ang'ana, unaona bado amekushikilia. Unaanza hasira. Niachie bwana. Niachie, niachie. Mimi sitaki utani wa namna hiyo. Kwanza wewe sio mtani wangu. Wewe unanitania tania unanijua. Niachie, niachie, niachie. Ukikasirika wakati bado amekushika hivi, ndio lengo limetimia. Kwa hiyo kuna wengine wanapatikana kwa njia hiyo. Halo. Niseme tu kwamba kuepuka hivi hivi ni ngumu kwa sababu wana michezo mingi. Cha kuepuka ni kuwa na Yesu wa kutosha. Akukorofishe akiwa ameshika mkono na ukasirike, bado hatakupata kwa sababu una Yesu wa kutosha. Sisemi ukishikwa mkono na wewe ujilegezegeze. Hata kama utakasirika, lakini uwe na Yesu. Bila ya hivyo umeondoka. Sababu atakuacha hapo amekukasirisha. Kesho akija wewe ndio kwanza una hamu ya kumuona. Kwa hiyo michezo ya watu inayotokana na waganga wa kienyeji au na uchawi au na mapepo inasababisha mtu, yani kwa ujumla mtu akikupata kwa njia ya madawa, akikupata kwa njia ya dawa, ni rahisi jini mahaba kukuingia. Kwa sababu lenyewe pepo linawaunganisha, mwisho linatamani na lenyewe liconnect humo. Halo? Halo? Kwa hiyo kuna watu wanapata majini mahaba namna hiyo. Yako mengi kweli, yako mengi. Iko michezo mingi. Kuna mwingine anakuchoma kwenye kibatari. Nafahamu kibatari eh? Wanajua wachache. Nyi wa umeme umeme hamjawahi kukiona kibatari? Au kuna jina jingine?
Kibatari ni kipi? Nani anajua kibatari atuambie? Kipi hicho? Kinafananaje? Koroboi ya mafuta ya taa. Mnaifahamu koroboi ya mafuta ya taa eh? Naona hapo wamekuwa wengi. Koroboi ya mafuta ya taa. Lakini ukiweka na diesel si inakubali. Inawaka tu hata diesel. Ila petroli ndio mtihani. Talipua nyumba. Amina. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amina. Mwingine anakuchoma kwenye kibatari, kwenye koroboi ya mafuta ya taa. Anakuchoma nayo. Anakuchoma. Huyu mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Akifika kwa mganga wa kienyeji, anatengenezewa dawa. Anaambiwa lete kibatari kipya. Lete na mafuta mapya ya taa. Lete na utambi mpya ambavyo havijatumika. Akishapeleka pale, huyu mganga anaandika. Anaandika kwenye ule utambi. Anaandika kule juu kabisa kwenye utambi, anaandika jina. Jina la aliyekusudiwa linaandikwa. Akipata na la mama yake anaandikia chini yake kidogo. Sasa anaweka ule utambi na mafuta, pengine mtu ana lita 5 au ana lita 3, lita 1 ametengenezewa hiyo, anaambiwa mafuta haya yaishe kwenye kibatari. Hebu niambie, lita 5 kwenye kibatari yanaisha lini? Si anakaa muda mrefu kidogo. Hazimi hicho kibatari. Amesha kufuatilia, umekataa. Anakwendea kwa mganga, anapewa hicho kibatari, anakwenda kinafanyiwa mambo, kuna madawa yanawekwa mle kwenye utambi, panaandikwa jina lako, anachomeka vizuri, anaweka, anajaza kibatari chake. Anaenda chumbani kwake kwenye kona mahali ambapo hata amishahamisha, anawasha chap. Akiwasha na kule moyo unaungua, lip, unalipuka. Unaanza kujisikia moyo wako unaenda mbio. Kibatari kinaendelea kuungua, linaloungua ni jina lako. Wengine wanaweka na sindano pale, anaichoma hivi. Kwa hiyo kwenye moto pale na ile sindano inaungua. Lakini lengo ni kwamba ile sindano inapata moto, inalichoma mpaka jina lile kwa ndani pale, inapata joto fulani hivi. Kwa hiyo inaungua ile sindano na moto unawaka, mtu anahangaika huko, moyo unakwenda mbio, moyo unakwenda mbio, mwisho unaanza kuotaota vindoto ndoto hivi, mara unaanza kujisikia vibaya, mara unaanza kumwaza. Unaona moyo unaenda mbio, unamuwaza yeye. Kwa hiyo unakwenda unakaa, unatamani tu ukutane naye, unatamani tu ukutane naye. Ukimuona ndio moyo wako unakuwa burudani. Unaanza kutafuta kwao. Unaanza kutafuta na marafiki zako, jamani, hivi yule fulani anakaa wapi hivi? Anasema, wewe wa nini yule? Wewe si ulimkataa yule? Ah, hamna tu, ni kujua tu, si ni kujua. Kwani kujua anakokaa ni mbaya? Hamna ubaya. Unatamani umuone. Unatamani umuone, ukimuona tu, wewe fulani, wewe njoo, njoo. Wewe Johnny, Johnny njoo. Nini unasemaje? Sasa na yeye anajua nini umemuita, si anajua? Unasemaje? Ah, nilikuwa nakusalimia. Yaani siku hizi unapita kama umevaa miwani ya mbao. Yaani hata utujali. Kama vile unioni. Jamani, sio vizuri. Ah, kwa hiyo ulikuwa unanisalimia tu. Ah, tayari umeshanisalimia. Haya basi inatosha. Anaondoka. Baadaye tena, alo, naomba na namba yako. Naomba na namba. Unapiga mpaka saa 7 usiku. Alo, mbona umechelewa kupokea? Au kuna wifi hapo? Ndio. We vipi bwana, saa hizi watu nimelala. Ah, nimekusumbua basi samahani. Kesho unatamani asubuhi umuone, kwa sababu kile kibatari kinaendelea kuwaka. Anachofanya anaongeza tu mafuta. Anaongeza tu mafuta. Anaongeza. Kibatari kinawaka.
Sasa mganga anamwambia kadiri utakavyomsumbua kwa muda mrefu ndivyo mtakuwa na muda mrefu wa kuwa naye. Kwa hiyo usikubali haraka haraka hata akikutamkia. Mganga anamwambia usikubali haraka haraka. Mtu anakuja anamwambia unajua wewe unanitembelea hata pale nyumbani. Wakati mwingine nakuwa mpweke pale nyumbani, nakuwa mpweke pale. Nakaa wakati mwingine nikisoma kitabu akisomeki, nahitaji mtu akufanya. Anambia sasa pale una majirani pale. Majirani pale tunajua pale watu ni wambea wambea sana. Wewe umejuaje mimi sio mbea? Uje uwe tunapiga piga story. Ndio naambia sina mpango huo. Mimi nina muda wangu ni wa kazi. Mimi sipotezagi muda. Piga piga umbea, kama una lingine sema. Hamna, ndio hilo hilo. Mtu anaondoka anajilaumu. Kwa nini sijamwambia? Kwa nini sijamwambia pale? Anajilaumu. Kwa hiyo anakusumbua akiwa anajua kabisa. Na unaweza ukatamka sasa, unajua mimi nakupenda. Kaamua kuvaa mabomu kabisa. Unajua mimi nakupenda. Unanipenda wewe kabisa. Yaani mimi penda kweli, yani sana. Halo. Mbona hapo kama pako kimya sana? Au mnasinzia? Sasa unajua nakupenda. Wewe unanipenda mimi kabisa. Mbona mimi sikupendi? Kwa nini usinipende jamani? Kwani mimi nina kasoro gani? Sasa mimi kasoro zako nitazijuaje? Ila sikupendi tu. Afu mtu anaondoka. Sasa ili anaanza kutafuta na marafiki zake. Jamani, ina maana ile rafiki yenu anipendi kabisa. Kabisa kabisa. Atatafuta. Lakini jamaa anajua lengo lake, nikimkubalia haraka tutaishi muda mfupi. Kwa hiyo kama anahitaji muda mfupi, anakijaza tu kile kibatari, kikijaa, kikiisha basi. Lakini kama anahitaji muda mrefu ananunua hata lita 5. Lita 5 ni kama mwezi mzima hivi naisha. Sasa akinunua dumu la lita 20 atalichoma kama miezi 6 hivi dumu lile kwenye kibatari. Dumu la lita 20 kama miezi 6 wewe unaungua. Kazini ya kukaliki, ukikaa hivi mahesabu yaendi vizuri. Unaweza ukamwita bosi wako jina la yule mtu. Kama sawa Johnny. Sasa, samani boss, samani. We Johnny ndio nani? Samani, samani, samani. Yaani tu siji imekwaje? Lakini Johnny ndio nani? Anasema amna basi tu ile jina sijui limekujaje. Hebu niambie Johnny limekuja. John ni babangu mdogo. Sasa wewe babako mdogo ndio unamuitaga Johnny. Yaani umuiti hata baba au baba mdogo. Unamuita Johnny. Amna, ni babangu mdogo kabisa, huyo ni babangu mdogo. Unashangaa yuko na marafiki zake anawaita, wewe fulani, wewe fulani. Beatrice anaitwa Johnny. We Johnny, Johnny. Kibatari kinawaka. Kuna wengine hapa, kuna kibatari kinawaka saa hizi hapa na tamani hata ibada iishe. Iishe ibada tu aende amuone. Sasa nikimuona tu basi roho yangu kwatu. Hello. Hello. Kwa hiyo ataungua. Wakati mwingine anaweza akaumwa kabisa akalazwa. Vikizidi mtu anaumwa kabisa, ana mawazo, ana shida, anapelekwa hospitali nini, anasema yani sijui nimekaa nahitaji ushauri na saa. Saa njoo nayo shauri utapewa hapo. Nahitaji ushauri na saa. Yaani naona kabisa nimeathirika kisaikolojia. Sio saikolojia kinawaka. Hakina uhusiano na saikolojia chenyewe. Chenyewe ni kibatari. Mtu anaomba ruksa kazini kwamba jamani naomba ruksa, najisikia kichwa changu kichwa kimevurugika. Kichwa hakiko sawa, niende nikalale kidogo. Ukimpa ruksa anaenda kumtafuta. Anaenda kumtafuta mahali alipo. Nzega waendaga.
Wanaenda Uyui. Halo. Atamtafuta kwa udi na uvumba. Piga simu isipopokelewa yeye anaumia. Kibatari kinawaka. Sasa akishamaliza yule anaona sasa inatosha, ndio anajitokeza sasa. Anajitokeza, Yaani akiona sasa imetosha au mafuta yake yameisha sasa, imeisha, anajitokeza. Anamwambia, dada mambo sasa, safi, shikamoo marahaba. Yaani unatamani shikamoo marahaba zote zitoke kwako. Kila salamu unatamani uitikie. Yaani unaona sasa ni bonge la muujiza. Muujiza haujawahi kutokea. Halo. Halo. Kuna mwingine anakusumbua kabisa. Akamwambia sasa hatuwezi kuongea hapa. Una jambo la kuongea? Kabisa ninalo. Twende sehemu tukapate juice hotelini. Lakini unalipia wewe. Unafika pale, unaongea alafu anakuambia, ah, nilijua la maana. Kumbe mimi nilijua unanipa dili la maana, kumbe hilo. Anasema yani ina maana hilo sio la maana kweli. Mimi kupenda sio la maana. Ah, sio la maana hilo. Kuna mwingine hata umkatazeje, tafuta na kamba, hasikii, haelewi. Kibatari kimeshawaka mpaka kizimwe hicho. Halo. Sasa upate mkosi, awashe yule na mwingine amewasha na mwingine amewasha, unaweza ukapasuka. Unaweza ukapasuka, unatamani huku, unatamani huku. Kote unapenda wewe. Halo. Halo. Kuna watu wanapatikana namna hiyo. Sasa ile hali ikikusumbua muda mrefu, kinachokusumbua ndani ni pepo. Inafika mahali lile pepo na lenyewe linatamani hiyo fursa, linatamani hiyo nafasi. Halo, linatamani hiyo nafasi. Majini hayakuanza leo wala jana. Majini yalianza zamani. Mapepo yalianza zamani. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu hawajui. Anafikiri kile alichokipenda sana ni yeye. Kile kilichomtia uchizi ni yeye. Wakati mwingine sio wewe. Kuna yale upendo ambao mtu ameumbiwa nao, lakini sasa kuna wengine ni ukichaa. Amepagawa. Mapepo yalikuwepo tangu zamani. Shetani aliasi na malaika zake. Halo. Ukisoma elimu ya falaki, elimu ya majini, utagundua kwamba kuna uasi wa mara mbili wa kishetani. Yaani malaika mara mbili waliasi. Waliasi mara ya kwanza, kundi la kwanza liliasi, baadaye likaja kundi jingine. Walikuwa ni malaika wakaasi. Alafu baadaye likaja kundi jingine. Kundi lile la kwanza lililokuwa likiongozwa na Samyaza liliasi. Walikuwa ni makomando wa kimbingu, malaika wakali wenye nguvu, wenye nguvu kweli kweli. Ukisoma habari ya haya makundi ya kipepo yaliyoasi, unaona kila mmoja ana kazi yake. Kila mmoja ana kazi yake. Kama nafasi itatosha kesho nikuelezee kundi la kwanza lililoasi na kazi zao. Walikuwa malaika. Nakueleza kesho tukipata nafasi waliasi wakiwa wapi. Mpaka eneo lipo kabisa kibinadamu, lipo katika dunia hii, walikuwa mahali hivi. Taelezea nikipata nafasi hawa wote na kazi zao ambazo zinaendelea mpaka sasa. Wengine tutakimbiana. Inawezekana kazi unayoifanya Imeasisiwa na mmoja wapo hapo. Sio kazi kwa maana kazi ya kufanyia ya kuendeleza kipato. Kuna tabia fulani. Takwambia tu tabia hii mwanzilishi alikuwa fulani. Alikuwa mwanzilishi wa kazi hii alikuwa fulani. Hili ni kundi lililoasi kutoka mbinguni. Lilikuwa limeasi hili kwamba tukubaliane tuasi. Waliasije uje kesho. Amen. Amina, amina.